Naam, zilikuwa siku, yakawa masaa, na pengine mtazamo wa masaa ndio mzuri zaidi kuelekea kile ambacho Watanzania wengi na wapenzi wa soka wamekuwa wakikifikiria na kukiwaza kikiwa kinakaribia katika viunga vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club wana siku chache kuelekea mechi yao ya ufunguzi wa African Football League ambapo watacheza na mabingwa kutoka Misri Al Ahly ambao wamekuwa na historia ngumu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba jana pia ilicheza mechi ya kirafiki ya kujiandaa na pambano la michuano mipya ya African Football League kwa kuikanda vilivyo Dar City mabao 5-1, huku kipa Aishi Manula akicheza kwa mara ya kwanza kwa dakika 40 tangu arejee kutoka kwenye majeraha yake, lakini klabu hiyo ikawa na jeuri ya fedha za CAF. Simba inajiandaa dhidi ya Al Ahly ya Misri kwenye uzinduzi wa michuano hiyo mipya Ijumaa ya Oktoba 20 uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kabla ya kwenda kurudiana siku 8 baadaye Cairo, Misri, na mshindi wa jumla ataingia nusu fainali. Kwenye uwanja wa Mo Arena Bunju, Simba dhidi ya Dar City ambao mabao mawili yalifungwa na Shaban Id Chilunda, Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone na Willy Essomba Onana, kila mmoja akifunga moja moja na kushuhudiwa Manula akirudi uwanjani tangu alipoumia Aprili 7 mwaka huu kabla ya kutolewa na kumpisha kipa mpya Hussein Abel. Achana na mechi hiyo ambayo kocha Robertinho Vieira ametumia kuliweka wazi kuwa jeshi lake litapata pesa nyingi kama litafanya vizuri, lakini wekundu hao kuna utamu wa mkwanja mrefu unakuja na unawapa jeuri kubwa. Simba kabla ya kushuka uwanjani kuikabili Al Ahly ya Misri kwenye mchezo huo, tayari shirikisho la soka barani Afrika limeshaipa mkwanja wa maana usiopungua dola 400,000, yaani bilioni 1. Simba inalazimika kuchukua fedha hizo baada ya CAF kupunguza kutoka kiwango cha awali ambacho ilikuwa kila timu inayoshiriki katika hatua hiyo ya robo fainali ilikuwa ivune dola 1 milioni zaidi ya bilioni 2.5 kabla ya kupunguzwa na kuwa hizi bilioni 1 kwa mujibu wa viongozi wa Simba. Simba imesema hakuna shida, wakapiga hesabu ndefu na kupeleka mzigo huo kwa mastaa wao kuhakikisha wanafanya kweli wa kuichapa Ahly, huku pia wakitumia mzigo huo kuigharimia timu hiyo kwenye mchezo wa marudiano. Mabosi wa Simba wamepanga kutumia fedha hizo kiasi kikubwa kwa wachezaji wao, lakini hesabu zao wakitaka timu yao iwapeleke hatua ya nusu fainali ambayo watavizia kiasi cha bilioni 2.2, ambapo kama watatinga hatua hiyo na kuwaondoa Al Ahly. Awali bingwa wa michuano hiyo ilikuwa anazoa dola 4 milioni zaidi ya bilioni 10, huku wa pili atazoa dola 3 milioni 7 ya dola 3 milioni sawa na bilioni 7.5 za Kitanzania. Wakati timu hiyo itakapotinga nusu fainali itakomba dola 1.7 milioni. Hata hivyo kuna mabadiliko yamefanyika kimya kimya. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Try Again amesema klabu yao inataka kutumia fedha hizo kuwapa morali wachezaji wao kufanya vizuri, wakitamani kutinga nusu fainali kwanza kabla ya hesabu nyingine. Try Again alisema ingawa bodi yao inaridhishwa na maandalizi yao ya kikosi hicho, lakini wasiwasi wao ni kurejea kwa mastaa waliokuwa timu ya taifa ambao maombi ya kuwazuia yameshindwa kusikilizwa kwa kupumzishwa kwenye ratiba za mechi hizo za kirafiki na timu ya taifa. Ni kweli kuna suala la hizo fedha, watu wafahamu kwamba hivyo viwango vya pesa vimebadilika. Nadhani CAF watatangaza baadaye, lakini sisi Simba tunalijua hilo, alisema Try Again ambaye amehusika kusimamia kuundwa kwa kikosi hicho ambacho hakijapoteza hata mchezo mmoja msimu huu. Try Again alisema tunaridhishwa na maendeleo ya kikosi chetu, makocha na wachezaji waliobaki wanaendelea na mazoezi. Hivyo tunasimamia mambo ya kiutawala. Dua zetu ni wachezaji wetu warudi salama na waweze kufanya vyema kabisa. Mbali na fedha, African Football League, Simba imejihakikishia pia kuvuna kiasi cha dola 700,000, karibu bilioni 1.8 kwa kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, kama hivyo pia kwa Yanga iliyofuzu hatua hiyo baada ya miaka 25 iliyopita. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.